Mtazamaji wa Asadi Hassan TV, uhali gani? Awali yeyote nikukaribisha katika makala ya Pepesa Leo ndani ya Asadi Hassan TV. Jina langu ni Robert Asadi Mutasi. Siku zote unaambiwa siri si siri hadi itobolewe kutoka katika hifadhi zake. Na leo hii kipindi maarufu ambacho huendeshwa katika redio maarufu nchini Kenya, Redio Maisha, na Ann Njogu, mtoto wa mama, anakutobolea makundi ya baadhi ya watu ambao bila shaka huweka siri kali ambayo hukuwahi jua. Hebu tizama.
Ukitaka kujua watu ambao wanajua kuweka siri, wale watu ambao wako na siri kali, si serikali, siri kali ni yule mtu ambaye ako ushago, kijana amemaliza form 4 na ameitwa na bradhake kule Massachusetts, kule Marekani, si ndio? Bradhake anaishi kule Alabama, anaishi Australia, anaishi Canada, anaishi Portugal, bradhake anaishi Afrika Kusini. So wakati huyu jamaa anatafuta visa ya kwenda majuu, hakuna mtu ambaye ana siri kama mtu ambaye yuko Afrika anatafuta visa ya kutoka barani Afrika, because tunajijua sisi wa Afrika, we know ourselves, tunajijua. Ukiambia anti yako, anti, unajua my brother ako Marekani na amepanga, ameniita, so nataka nianze kuapply saa hii nione kama nitaenda. My friend, pengine kuna vile hiyo Marekani hautaenda, most likely. I don't know why as Africans we are like that. Eh? So kama ni wazazi wa huyu kijana, wale wazazi, mama anaambia baba, usiambie ndugu zako. Eh? Also the father anaambia mke wake, usiambie watu wale wa mama wa chama, usiwaambie majirani kwamba mtoto wetu anatafuta visa ya kwenda. So I think hawa ni baadhi ya watu ambao wako na siri sana. Unakuja kugundua kwamba jamaa anaenda anasafiri nje ya nchi wakati ambapo sasa mnaambiwa sasa tunatafuta gari ya kusindikiza kijana amepata safari ya dharura, anasafiri kidogo, hata hamuambiwi anaenda wapi, ama mnaambiwa kama jamaa amefika kule Marekani, amekaa miezi 3, amekaa mwaka mzima, ndio watu wanaulizana, na kijana wa nani alienda wapi, alienda wapi? Hapo ndio mama anasema poleni sana, lakini mambo yalikuwa ni ya dharura, hatungeambia kila mtu na tukaonelea wacha kwanza afike salama. This is Africa and Africa is our business.